Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameungana na mamia ya wananchi katika maziko ya mwanasiasa maarufu Issa Kassim Issa Baharia yaliyofanyika kijijini kwake Uloa, wilaya ya Kati Unguja. Mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Maria Mwinyi alikuwa miongoni mwa walioshiriki katika maziko hayo. Wengine waliohudhuria maziko hayo ni pamoja na naibu jaji mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhani, spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid Maulidi, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Hamed Saidi, mawaziri wakuu, wakuu wa mikoa, viongozi wa dini, wanasiasa pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Aidha, katika maziko hayo Rais Dr. Mwinyi alishiriki katika dua ya kumwombea maiti pamoja na sala iliyofanyika katika msikiti mkuu wa Ijumaa Uloa na baadaye kufika nyumbani kwa mfiwa kwa ajili ya kutoa mkono wa pole. Akisoma wasifu wa marehemu, katibu wa vijana CCM mkoa wa Kusini Unguja Abdul Sahidi Mpate alisema marehemu Issa Kassim Issa alizaliwa mwaka 1957 katika kijiji cha Uloya, wilaya ya Kati Unguja, na kupata elimu za msingi na sekondari hadi kidato cha nne katika skul ya Uloa na hatimaye kupata mafunzo ya Field Engineering Logistic Communication katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Alisema wakati wa uhai wake marehemu alijiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 1977 na kufanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya chama hicho ikiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEMC, mbunge wa jimbo la Mpendae 2005-2010 pamoja na kuwa mjumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kusini Unguja mwaka 2017, wadhifa ambao alidumu nao hadi anapofikwa umauti. Issa Kassim alifariki jana katika hospitali ya rufaa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Ameacha vizuka wawili, watoto 12 na wajukuu saba.